Unajua ni nini kinakufanya we shabiki namba moja na kuwa tofauti na wengine? Ni kufahamu kwamba wanacheza unashinda, na kila kipyenga ni nafasi ya wewe kushinda.
Leo hii nimekuletea habari mzuri sana. Hii hapa inawahusu Bwana Jangwani. Hii watachekelea mpaka mwisho wa mdomo. Unaambiwa mambo yote sasa ni Yanga Complex. Yanga imeanza kufanya ukweli katika hatua ya kwanza ujenzi wa kituo cha soka kwenye eneo la Kigamboni walilokabidhiwa mwaka jana baada ya kamati ya ujenzi wa miundombinu kuanza mchakato, huku ramani ikiwa tayari imepatikana. Hivi karibuni kamati hiyo ilitembelea uwanja wa Azam Complex ambako kwa sasa upo katika marekebisho kupata uzoefu kwa uongozi wa kuelewa wanachosema mainjinia wanaoboresha uwanja huo. Wanajangwani hao wanataka wakiingia katika mabadiliko uendeshaji wa klabu hiyo ambayo mchakato wao umeanza tayari, wawe wameanza kwenda mambo sawa ya ujenzi wa uwanja. Uwanja ambao Yanga wanatarajia kuujenga inasemekana utauzidi hata ule wa watani wao Simba. Akizungumza ilipofikia swala hilo, mkuu wa kitengo cha habari mawasiliano na ya klabu ya Yanga Hassan Bumbuli alisema wajumbe walikwenda kutembelea Azam FC kujifunza utaratibu wa kutengeneza miundombinu ya uwanja. Alisema wajumbe hao, kamati ambayo wengi wao wana taaluma ya injinia, wameanza mchakato wa ujenzi kwa kufanya maandalizi mbalimbali na utafiti. Wajumbe wa kamati ya ujenzi miundombinu na Yanga walitembelea uwanja wa Azam Complex kujifunza juu ya miundombinu ya viwanja ikiwa ni sehemu ya mchakato wa maandalizi ya ujenzi wa uwanja wetu uliopo Kigamboni, Dar es Salaam, alisema Bumbuli. Yanga imekuwa haina uwanja wa mazoezi katika miaka mingi, hususan baada ya kuharibika ule wa Kaunda kutokana na eneo la Jangwani kujaa maji mara nyingi. Hivyo endapo uwanja huo utakamilika, itaondoka adha ya kukodi viwanja vya mazoezi kama ilivyo wa Simba ambao sasa wanamiliki uwanja wao Simba Mo Arena wenye viwanja viwili vya nyasi na bandia na kawaida. Kama shabiki wa Yanga wanasema kwamba piga kelele hii, na sisi watapiga kelele sana. Tukutane tena baadaye na wakati mwingine ni hapa hapa Shutikali, na pia usiache kufollow account yetu ya Instagram ambao ni shutikali_tz, na pia kusubscribe sio mbaya sana, itakuwa ni vizuri pia. Tukutane tena wakati mwingine.